Hey, Tunu hii hatari kabisa hii jamani, hata saba bado. Maria yupo na James Rwanda, kamwacha mumewe ndani, yupo na James Rwanda. Jamani Tunu, mbona atulii kama maharage ule kwenye sufuria, kurukaruka kwake ndio kuiva eh? Yakitulia tuli ndio ashaiva, watu wanayala, ndio yule katulia tuli, watu wameshamla yule, na inavyoelekea yule tayari yule kama sio bafuni takopo ndani mle la salale kweli, katoto ka 2000 kana shida kale. Hii jamani, sasa sikumtia aibu mama yake, kuna majirani na familia yote hii. Sasa ndugu zake yule akikao si bora angekaa angeenda kutoa sadaka tu msikitini huko au makanisani. Dunia kubwa hii. Kubwa sana dunia hii.
Sasa sikia nikwambie. Sawa. Mimi hapa sikutoi mpaka mbali.
Sasa jamani, tumetoka wote huko, ungenisindikiza hata pale, yani sio mbali, sababu hapa mna tatu wanaopita pita.
Tatizo sio shida. Ila shida kubwa itakuja baada ya mimi kuongozana na wewe hapa, sawa? Tunapotoka hivi ghafla mtu kakuona pale au kaniona mimi ndo labda yule, oya, inakuwaje tunaanza tena zinaanza story ndogo ndogo. Wewe mwenyewe unajua ndoa yako hapa yani hata miezi haijamaliza. Unakurupuka unatoka unakuja huku. Mtu akipelekewa taarifa kama hizi atajisikiaje? Au unafikia atatafsiri nini?
Sawa, mimi nimekuelewa na unajua kabisa ni mimi muda mwingi nautumia kwako kwa sababu nakupenda japokuwa nimeolewa. Sawa, nitaenda mwenyewe tu, hamna shida.
Hivi wewe unahisi mimi sikupendi? Wewe kwa imani yako. Mimi nafanya yote kwa sababu nakupenda ndio maana nakulinda. Sawa?
Sawa.
Kwa ndo unavyonifanyaga hivi kama sipo eh?
Mimi nilijua tu. Yaani wewe unakuja baada ukae uniulize labda kinachoendelea nini, unaanza tu unabwata. Wewe unajua mimi nilikuwa naongea naye nini yule? Yule mimi nilikuwa namuelekeza tu, alikuja hapa alikuwa anamuuliza yule mama kule ndani yule anauza sabuni sijui.
Nimesikia kila kitu. Nilikuwa hapo dirishani.
Ila wewe hata kama umesikia, mimi nikwambie tu. Mimi yule mimi sijafanya naye chochote. Chochote. Ndio maana umetoka huko umenikuta mimi niko hapa nje. Mimi kama tungekuwa tuna mambo mengine sisi tungetukuta ndani. Tungekuwa ndani. Mimi nimekaa hapa nje ndio nikamwambia, wewe umeolewa sasa hivi una mume wako. Kwa hiyo mimi habari ya kuja kwangu mimi sitaki. Ndio nilichokuwa namwambia hapa. Lakini hamna kitu kingine ambacho kinaendelea. Alafu sometimes unapokuja sehemu mtu inabidi umpe taarifa. So unakurupuka tu unakuja, mimi usingenikuta ndio ingekuwa vipi sasa?
Funguo ninayo.
Wewe hata kama funguo unayo hapa mimi si kwangu.
Kwa hiyo hapa ni usu hapa. Nimekosea kuja, si ndio?
Alafu hayo mambo ya kubatizana batizana nje mimi hapa sipendi. Vitu vingine vya kwenda kuongea, kama unaweza kuongea ndani tu tukaongelee ndani.
Hey, mume wangu vipi?
Mke wangu, unajua sielewi. Yaani leo siku ya tatu leo. Yaani nikitoka nikienda chooni kujisaidia. Yaani choo kidogo. Wakati napomaliza kile choo kidogo, nasikia maumivu sana mke wangu. Yaani maumivu makali, yaani hapa nilipo nasikia maumivu mno.
Au UTI hiyo mume wangu?
UTI hapana mke wangu. Yaani hapana mke wangu, kila siku choo unapiga deki, tena safi kabisa. UTI inaipata pata vipi mke wangu?
Unajua mume wangu, maradhi haya yakiwa naanza hivyo kidogo kidogo, natakiwa tuwahi hospitali tukapate ushauri na vipimo. Hivyo subiri mimi niende hapo msalani, Tutoke twende hospitali kwanza mume wangu.
Sawa mke wangu.
Yaani huyu mtoto ukaenda wapi? Hata sijui kwani ananizalilisha mimi. Hivi anajua mimi naheshimika kiasi gani na watu. Nakuja leo simkuti. Hata saba hajamaliza. Hey, akija hapa awe na majibu ya kunipa tena kutosha.
Mama. Shikamoo mama.
Kuwa na wewe upate yako. Mama shikamoo, mama shikamoo. Pumbavu wewe. Haya, umetoka wapi? Mjaruta we, mpalamia ukuta. Nyo. Nini umeamua kunizalilisha? Hujui kama wewe mwali wa saba humu ndani? Eh? Kwa hiyo hizo siku mbili tatu zilizokaa humu ndani miguu inakuwasha. Ulimsubiri mumeo tu atoke. Inawezekana siku zote unatokaga wewe.
Mimi nilikuwa hapo hapo tu, nilikuwa mara moja. Yaani wao, yani tulipishana. Wewe unaingia mimi ndo yani nimetoka. Yani sio sijachukua muda mrefu. Nilikuwa hapo.
Pumbavu wewe. Nilikuwa hapo, nilikuwa hapo, nilikuwa hapo. Nakuuliza unajisahau kama wewe mwali wa saba humu ndani? Eh? Hata saba hujamaliza. Hivi unajua kiasi gani unanidhalilisha? Mimi nina jina kubwa mtaani, Somo, Somo, Somo. Na watu wote wanajua kama wewe nimekuozesha mwanangu. Nani asiyekujua kama wewe mtoto wa Somo? Eh? Asiyekujua wewe ni nani? Unaamua kunizalilisha. Kumbe mpumbavu eh? Haya, ulilazimishwa hii ndoa? Kwa nini unanivua nguo? Kama mimi Somo, watu wananiheshimu. Eh? Na wafundia wali wao, leo mwali wangu. Mwali wangu mimi, mtoto wangu wa kumzaa. Unashindikana mapema hivyo? Hata saba uimalizi, unazurula mtaani. Eh? Kama kweli watoto wa shehe ndio wavuta bangi wakubwa mtaani. Yaani wamebeba laana kichwani. Pumbavu wewe. Tena iwe mwanzo na mwisho. Nije tena hapa nikukose. Tena hata huko ndani siingii, shika chakula hicho uje nacho mwenyewe. Wewe si mwali kiwanga. Pumbavu wewe.
Jikaze. Maana hiki ndio ulichokitafuta wewe. Umetaka kunisalilisha mimi. Najuta hata kukupeleka huko hospitali. Unakuja kuugua maradhi ya watoto wadogo haya? Yaani umri huu sasa tunaenda kukaa foleni, daktari ananigia majibu. Ha! Leo ndo nimeamini kama wewe unanisaliti.
Mke wangu. Dokta.
Mke wangu nini?
Basi turudie tena vipimo mke wangu. Yule dokta yule mimi simuamini dokta yule, na vipimo vya siku hizi vya kichina china vinaongopaga mke wangu. Turudie tena.
Yaani ukisikia mwana kulitafuta mwana kulipata ndio hilo. Huyo uliotafuta naye matatizo, mwite aje akuuguze hapa. Mie siwezi kukaa hapa na kuangalia wewe unatafuta maradhi kwa makusudi. Ugua na maumivu yako uko ulikoyatafuta. Utaenda kuwapatia tiba. Sasa usinivuruge kabisa.
Yaani muda mimi wa kukaa nikuangalie kwa malazi ya kitoto kama hayo, mimi muda huo sina. Mimi nishamaliza.
Mke wangu. Mke wangu. Mke wangu. Sasa nishaumbuka. Mtu mzima kama mimi napata ligonjwa la gono. Na mtaani naheshimika mimi jamani. Leo nimeumbuka.